Nimekutana na Safina tena mzima wa afya.
Nini? Safina ameponaje? Au utakuwa umemfananisha? Maana kwa ninavyofahamu mimi, yeye ni wakufa leo kesho. Ameponaje sasa?
Ndio hivyo.
Zai, kuna haja ya kwenda kumwangalia Safina.
Mama, vipi hali yako?
Salama kidogo mwanangu. Mama yako naumwa, najisikia vibaya sana baba.
Pole sana mama, lakini nikutoe tu wasiwasi. Tarajia uponyaji muda si mrefu.
Mwanangu, kwa jinsi ninavyojisikia sijui tu kama nitapona baba. Nategemea neema ya Mungu tu baba.
Mama, subiri nirudi, ndo taamini nayoyasema.
Sawa mwanangu.
Ehe, afadhali tulivyokutana. Hivi wewe unajikuta nani wewe? Sasa sikiliza, kuanzia sasa hivi ninavyoongea, nataka Safina apone.
Hivyo mtoto, umefikiria kabla hujaongea au unatafuta njia ya kwenda kuzimu?
Sasa acha kufanya nilichokuagiza, ndio utaona kati ya mimi na wewe, na tafuta njia kwenda kuzimu.
Macho hili hakika utanizoea. Sasa subiri nivae gwanda zangu nianze na kazi.
Eh, umefika. Kale kwa rafiki yangu. Mbona hivyo? Mbona sikuelewi? Kulikoni?
Yaani sijui ni mtoto yule, sijui ni mtu mzima lakini amedumaa tu. Hivyo unajua ni kimenikalia kooni mpaka basi yani.
Kivipi? Emfunguka.
Si yule mtoto yule mama yule wanamuitaga nani? Safina. I say, eti yule mtoto ananifuata eti nimponyeshe mama yake. Tena kwa kunitishia kabisa. Na sijui kinajamini kitu gani kile kitoto. Yaani nawaza, sijui nikitangulize kuzimu chenyewe kabla ya mama yake, maana kinaniharibia mipango yangu kabisa yani.
Makubwa sasa shogangu hapo utafanyaje?
Hivi unajua nina vita naye yule mtoto? Nina vita naye kali sana yani. Na sijui kinatoa wapi zile nguvu.
Tutamfundisha. Wasubiria muda utafika. Sio na wasiwasi shogangu. Sasa katoto kama kale kweli?
Ndio maana nakwambia Zai, kuna haja ya kuongeza nguvu za ziada hapa. La sivyo tunazalilika.
Ni kweli. Sawa. Watoto wengine kama vile wametumwa.
Nikiwa bado niko hai, hakuna yeyote atamtesa mama yangu, labda nikiwa nimetangulia mbele za haki, na hiyo sio kwa uwezo wa mwanadamu, ni kwa uwezo wa Mungu pekee.
Mwanangu, asante sana jamani. Lakini we nani kakuelekeza dawa? Maana nilikuwa nimeshajikatia tamaa ya kuishi.
Usijali mama, ili jambo tutaliongelea kwa wakati mwingine. Kwa hiyo pumzika. Alafu nilikuwa na ratiba kutoka kidogo.
Lakini Mtalikwa, si ungekaa tukaongea vizuri baba? Ha? Hata hatujamaliza kuongea mwanangu unaondoka kweli.
Mbona jana jioni nimekutana na Safina tena mzima wa afya.
Nini? Safina ameponaje? Au utakuwa umemfananisha? Maana kwa ninavyofahamu mimi, yeye ni wakufa leo kesho. Ameponaje sasa?
Ndio hivyo.
Zai, kuna haja ya kwenda kumwangalia Safina. Hakika mpango wetu unafanya kazi. Na bado huu ni mwanzo tu.
Cheki anapotia huruma.
Hivi nyie, yani mmerudi tena hapa? Hivi nyie mnatafuta matatizo na mimi au?
We mtoto wewe. We mtoto wewe. Ulichokuwa unakitafuta kwa muda mrefu, sasa unakwenda kukipata. Sawa? Nimekuvumilia muda mrefu sana lakini sasa nimechoka. Ngoja nikupe unachostahili.
Na sasa ondokeni. Msirudi tena hapa. Na mkirudi mtapata mnachokitafuta.
Mtalikwa mwanangu.
Na mama.
Nimesikia sauti unaongea na watu. Ulikuwa unaongea na nani? Yaani kuna vitu mimi sivielewi kabisa. Mara nisikie unaongea na watu afu siwaoni. Nikikuuliza baba uniambie, unaniambia muda ukifika utaniambia. Huo muda sasa naona sasa hivi ndo wakati sahihi wa kujua vile navyotamani kuvifahamu kutoka kwako mwanangu. Kuna nini kinachoendelea? Naomba uniambie.
Mama, usiwe na haraka kiasi hicho. Wakati ukifika nitakwambia. Yaani kwa kipindi hichi wewe unatakiwa tu kuwa na amani, kwa sababu kama mimi niko hai hakuna chochote kitachokukuta, labda kwa mipango ya Mungu, ila sio kwa mwanadamu yoyote aliyeumbwa kama mimi.
Sasa sikuelewi kabisa mimi. Na sielewi kwa nini unanificha. Kwani mimi sio mamako?
Wewe ni mamangu.
Mimi si ni msiri wako? Sasa kwa nini unanificha baba? Kwa sababu naona kabisa kuna kitu unanificha Mtalikwa. Na mimi ndo msiri wako. Kwa nini unanificha ficha tu yani? Kila nikikuuliza baba, nahitaji nijue nini kinachoendelea. Maana sielewi. Mara unanitibu. Huo uganga wewe umeutoa wapi? Hizo dawa wewe umezijuaje? Nilikuwa naumwa mamako, nilikuwa hoi. Hata matumaini ya kupona mimi nilikuwa sina. Lakini cha ajabu mwanangu, wewe umenitibu, nimepona leo, lakini sielewi nini kinachoendelea. Hebu niambie, niweke wazi.
Mama, wewe nisikilize tunachokuambia. Ikimradi tu niko hai, hakuna chochote kitachokukumba. Wakati ukifika utajua kila kitu mamangu. Sasa mimi niko ndani. Mama.
Be.
Naomba samahani kwa yale nitakaye kwenda kuongea.
Bila samahani mwanangu, ongea, hatuna kusikiliza.
Najua rafiki yako wewe Nakalekwa, ila naomba upunguze urafiki naye, na ikiwezekana urafiki wenu ufe kabisa.
Mwanangu, yule ni rafiki yangu ambaye tunasaidiana kwa mambo mengi sana. Sasa kwa nini ni uvunje urafiki? Kwani amekupiga? Kakutukana? Sasa kuna kosa gani kakukosea? Mbona siku zote hujawahi kuniambia neno kama hili? Kuna jambo tu unanificha. Kuna kitu gani kilichotokea?
Mama,